Mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika tena katika siku hii njema ya Alhamisi, majira haya ya asubuhi, ili tuweze kuliadhimisha jina la Bwana pamoja na kumwambia Bwana asante kwa ajili ya majira ya usiku uliotupa sisi kulala, lakini kwa neema yake akatuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, na ninajua Mungu kwa kibali chake basi ameshatupa nguvu ya kupata chai ama chakula cha asubuhi na kuturuhusu kuanza safari zetu kwenda huku na huko katika biashara zetu, kazi za maofisini na maeneo mbalimbali ya utumishi. Basi leo tunamshukuru Mungu wetu. Ni Alhamisi na ningekukaribisha katika madhabahu hii ya faraja katika akaunti yetu ya YouTube, nikikusihi tena mwana wa Mungu kwamba tuweze kuwashirikisha marafiki zetu kwa habari hii ya akaunti ya YouTube madhabahu ya faraja. Ni mahali hapa ambapo utasikia neno la Mungu ambalo halijagoshiwa ama kuchakachuliwa, lakini majira fulani fulani tutasikia nyimbo mbalimbali kutukumbusha, kwa sababu moyo wa mwanadamu umeumbiwa kuimba. Lakini neno la Mungu linasema ni vinywa vyetu visipomwimbia Bwana basi ataamsha mawe yaimbe. Mimi na wewe tutaimba, na kupitia hapa tutakumbushana nyimbo mbalimbali, na tunamshukuru Mungu. Na jinsi siku zinavyokwenda, kuna nyimbo za kwenye tenzi, kuna nyimbo za madhehebu mengine tutakuwa tunazimba hapa pia kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Kwa hiyo nikusihi umwalike rafiki yako, umwonyeshe namna ya kusubscribe na kulike na kucomment, ili kila tunapopandisha maudhui ya ibada ya asubuhi au mchana au jioni, basi aweze kuwa sehemu ya wale ambao watapokea ujumbe huu. Unajua ni kwa nini maudhui yanapandishwa asubuhi, mchana na jioni? Ni kwa sababu Roho Mungu alivyokuwa ananisemesha, kwa kweli huko nje ziko kelele nyingi za watu ambao hawakufurahii kukuona ulivyo, hawatafurahia maendeleo yako, hawatafurahia unavyotabasamu, watakurushia maneno, na sisi tunajua maneno yanaumba. Si afadhali kupitia akaunti hii upokee neno la Mungu ambalo likiumbika ndani yako utapokea baraka, utafunguliwa, utatengwa na maneno magumu au laana zilizotoka kwenye madhabahu za kwetu, nyumbani kwetu, wale ambao wanakutamkia maneno magumu. Ni kupitia madhabahu hii ya faraja utapokea neno, lakini utapokea baraka. Ni ili tu uweze kuwa salama huko uliko kwa jina la Yesu. Basi Mungu akutendee mema, na ninakukaribisha basi katika ibada hii ya asubuhi. Wakati huu labda unajiandaa kunywa chai ama unajiandaa kufanya wajibu wowote katika biashara hapo sokoni au mahali ulipo, basi tuongozwe na kusikia neno la Mungu. Lakini kabla ya kusikia neno la Mungu, naomba niweze kuimba pamoja na wewe wimbo ambao tutauimba asubuhi hii ni kutoka kitabu cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambapo mimi ni mchungaji wake. Wimbo nambari 216, na ninapoimba nyimbo hizi tafadhali usikilize ujumbe. 216 unasema babangu kule mbinguni. Unaimba hivi: Babangu kule mbinguni, aliye juu pa malaika, aangalia njia zangu na kunilinda maisha, aangalia njia zangu na kunilinda maisha, hata unywele Kichwani, hauanguki ovyo tu, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba. Zamani nisipojua, amekwisha kuandika mkononi mwake jina langu, ndiyo upendo wake mkuu. Mkononi mwake jina langu, ndiyo upendo wake mkuu. E Baba yangu mwema, nami nataka kufanya kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele, kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele. Kama umeweza kuimba pamoja nami, emsema amen. Basi ile fungu la tatu linasema, zamani nisipojua amekwisha kuandika mkononi mwake jina langu, ndio upendo wake mkuu. Tafsiri yake ni hii: kabla hata wewe hujapevuka, hujajua nini kwenye akili yako, yeye alikwisha kukubuku na kuandika jina lako. Alikuwa ameshakufanyia booking, akaandika jina lako kwenye mikono yake ya kwamba wewe uwake. Siku hii ya leo tembea kifua mbele, kwa sababu yuko mtu anayekutambua na alikwisha kuandika jina lake. Yuko Mungu aliyekwisha kukutambua na kaandika jina lako kwenye viganja vya mikono yake. Utembee kwa ujasiri, kwa sababu unaye Mungu anayekufahamu vyema. Wanadamu watakutenda nini? Ninasoma neno la Mungu katika kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 33. Kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 33, nitasoma mstari wa 3. Ninasoma mstari wa 3 na upokee ujumbe huu katika jina la Bwana. Sema amen. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ninaomba nirudie tena, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Rafiki yangu mpendwa, unaifuatilia akaunti hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja, neno hili la Mungu linanitaka mimi na linakutaka wewe tumwite Mungu. Tumwite Mungu, na njia ya kumwita Mungu ni kupitia maombi. Na kama nilivyosema siku zilizotangulia kwamba maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa utamuitaje? Utamuita kwa namna yoyote unavyoweza kuita. Wako watu wengine ambao wamekuwa wakisema mimi siwezi kuomba kama fulani, siwezi kuomba kama mchungaji Marucho, siwezi kuomba kama mwinjilisti fulani, siwezi kuomba kama yule baba. Unajua nini? Namna ya wewe kuanza kuomba ni kujua neno hili analosema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa, mambo magumu usiyoyajua. Maana yake ni hii kwamba kama ambavyo unaweza kuanza kuzungumza na rafiki yako uliyekutana naye pale njiani, aisee, ujambo, habari za asubuhi, mmeamshwaje nyumbani, habari za watoto, habari za familia, habari za majukumu yako. Kwa namna hiyo hiyo, nenda mbele za Mungu Go to God with simplicity. Yaani huhitaji ujiandae ili uombe kama fulani. Hapana, nenda mbele za Mungu kwa urahisi wa moyo, kama vile ambavyo mtoto maybe anaamka kitandani mwake huko chumbani na anamwendea baba yake, "Baba, shikamoo, daftari limeisha la shule, ama anahitaji kalamu au unahitaji nini." Kwa namna ya urahisi ule ule, wewe nenda mbele za Mungu kwa namna ambavyo yeye ni baba yetu, na baba yetu huyu anatupenda, na kabla hatujazaliwa alikwisha kuandika jina letu katika viganja vya kwake. So we go to him kwa namna ambavyo ni rahisi, kama vile mtoto anavyoenda kwa baba yake. Kama utamwambia Mungu shikamoo, sawa tu, lakini kama utaanza vyovyote uanzavyo, "Baba asante, umeniamsha na leo Mungu ninakuletea mambo yangu haya, moja, mbili, tatu, ninaamini kwa jina la Yesu utanisaidia." Hivyo kwa urahisi, na haihitaji kujipanga, haihitaji useme ninaombaje ili anisikie. Unajua neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na maarifa yenyewe ni yale ambayo mtoto mdogo anajua. Hahitaji kwenda kwa baba yake kwa kujiandaa, hahitaji kwenda kwa mama yake kwa kujiandaa. No, you don't need preparation to go and seek God. Just go in simplicity. Nenda kwa urahisi ule ule unaokutana na rafiki yako barabarani mkaanza kusalimiana, nenda nao kwa baba yako, lakini kwa heshima. "Baba yangu, nimekuja asubuhi ya leo, ninahitaji hili na hili na hili, nakuomba kwa jina la Yesu nisaidie. Baba, ninaumwa leo. Baba, ninasikia njaa leo, ninaomba chakula. Ulisema tuombe kwa jina lako na tuamini unaenda kutupa. Baba, nimekuletea maombi haya." Sasa usiache siku yako ikapita bila kuzungumza na baba yako, kwa sababu mtu na baba yake ni mahusiano. Sasa husiana na Mungu wako kwa njia ya mazungumzo, katika njia rahisi sana. "Baba yangu, sina fedha. Baba yangu, ningetamani kujenga. Baba yangu, ningetamani kununua gari. Baba yangu, ningetamani kuoa. Ninakuomba Mungu wa mbinguni nisaidie, niinulie watu ama nibariki kazi za mikono yangu, niweze kufaulu, niweze kupata fedha. Baba, ninakuomba unifunike kwa damu ya Yesu. Siku hii ni njema, ninaomba unisaidie Bwana, niweze kuwa na mchana mzuri, niweze kuwa na jioni njema. Ninajifunika kwa damu ya Yesu." Najua huko nje wako watu wanaologa, wako watu wenye macho mabaya, wako watu wenye mikono mibaya waliotoka nayo kwa waganga wa kienyeji. Mungu, atakaponishika mikono yangu, damu ya Yesu ingilie kati nisiathirike. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mke wangu, ninaomba apate ujauzito, ninaomba kwa ajili ya mume wangu, ninaomba apate kazi, ninaomba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba wawe vichwa na wala si mkia, ninaomba utupe chakula cha kutosha. Mungu, ninaomba ukasaidie. Sasa neno la Mungu linasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Siku hii ya Alhamisi ninakuombea Mungu akubariki, ninakufunika kwa damu ya Yesu. Mungu akufanye wewe upige hatua ya zaidi. Wale wanaokuangalia wakikudharau wajue Mungu alikwisha kuandika jina lako katika viganja vya mikono yake, na wewe ni yule unayebarikiwa na kufanikiwa sana. Mungu akutendee mema, Mungu akufanikishe. Wale wanaoumwa Mungu awaponye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wale waliotamkiwa maneno magumu tunayang'oa na kuyabomoa kwa jina la Yesu. Siku hii ikawe njema, iwe siku ya baraka nyingi, ufanikiwe tena, ufurahi tena, uinuliwe tena. Mungu akushangaze kwa miujiza mikubwa. Akubariki Mungu Mwenyezi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wale waliobarikiwa na Bwana waseme amen. Karibu tena, see you shining. Karibu tuonane mchana, tusikie neno la Bwana. Sema amen.